Hatuwataki, hatuwataki, waondolewe.
Waondoke.
Na tunataka kamati watende haki.
Kamati kuu wafukuzeni tu kabisa.
Wasipotenda haki hatutawaelewa. Sisi kama wanawake
Hatutawaelewa hata kidogo. Tunataka waondolewe wanachama.
na uongozi wote, kila kitu wabaki pembeni.
Chama sio cha Halima Mdee.
Hiki chama sio cha Halima Mdee, chama cha wananchi.
Hiki ni chama, ni taasisi, ni cha wananchi. Ni bora kuwaondoa hao 19 kuliko maelfu ya wapiga kura wetu.
Azime gari huyo.
Ipo
Hatuwezi kukaa na wasaliti.
wasaliti wakubwa, hatuwataki
Imeisha hiyo.
Tokomea kabisa huko.
na waende watokomee kabisa, waende.
Kamati kuu iwafukuze kwa sababu hawajafuata katiba ya chama. Chama kilisema kwamba hawapeleki watu, na utaratibu wa viti maalum anayeshughulikia ni katibu mkuu wa chama, lakini katibu mkuu hajashughulikia hilo swala, na bado tume ilimletea fomu katibu mkuu kwa sababu wanatambua kwamba katibu mkuu ndiye mratibu mkuu wa viti maalum, lakini hakujafanyika huo utaratibu. Kwa hiyo mimi nasema wafukuzwe kwa sababu hawajafuata utaratibu wa chama.
Wamekiuka.
Wafukuzwe na waondoke kabisa, wasaliti wakubwa.
Wasaliti.
Wameenda kwa kamati kuu wanavyoenda kukaa, hawa watu si watu, hawafai, hawatufai, kwa sababu kama Halima Mdee ni mwenyekiti taifa, ambaye ni mwenyekiti taifa wanawake, alithubutu kwenda kukusanya jopo la viongozi wenzie, wakaenda kufanya hili zoezi na kuenda kwa Job Ndugai kwenda kuapishwa bila idhini ya chama. Sasa si ajabu wasipokuja leo hapa, na ndio maana tunashindikiza kuwa hawa watu hawafai, hawafai, wafukuzwe na waondoke, hatuwataki kama baraza la wanawake.
Labda siasa za Tanzania ni kama vile zimeanza kuvurugwa au zimeshavurugika. Unahisi kwamba nini utakuwa mustakabali wa chama chenu cha Chadema?
Yaani kikubwa zaidi chama ndio kitasonga mbele baada ya hawa watu watakavyotolewa, watakavyofukuzwa, kwa sababu chama si mtu. Chama ni chama cha wananchi, ni chama cha Watanzania, sio chama cha Halima Mdee, sio chama cha hawa wenzie waliojikusanya na kwenda kuapishwa. Chama kitasonga mbele kwa sababu wanawake tuko vizuri, na isitoshe safari hii wanawake ndio tuliosimama na kuweza kugombea majimbo, tukachukua majimbo kusimamia. Kwa hiyo tunajiweza, hata wakiondoka hawa watu 19 haina shida, waende. Mamilioni ya Watanzania wanawake wapo na wana uwezo wa kuweza kusimamia chama kama yeye. Kwa hiyo aondoke na aende. Kamati kuu wasipotenda haki, kama sisi wanawake wa Tanzania, baraza la wanawake, sisi hatutawatambua, hatutawaelewa baraza kuu. Tunahitaji watende haki, hawa watu waondolewe. Tuko vizuri, ni jeshi kubwa, wanawake tunaweza.
Asante.
Sasa ule mtiririko mzima mchakato wa chama, wengine hawakupita kwenye mchakato wa chama, lazima wawe na kuwapigiwe kura za maoni na wanawake.
Lakini endapo kama wabunge 19 watafukuzwa chama hao ambao wamewapishwa, unahisi hatima ya Chadema iko sehemu gani labda?
Iko vizuri kabisa. Kwanza wakiondoka hicho hao ni virusi. Hivyo virusi wakiondoka, bado wanawake, tuna wanawake maelfu. Tuna wanawake maelfu. Kwanza wao ile kuwepo kwao walikuwa wanajiona wao ndio chama na chama ndio wao, wakati kuna wanawake wengi wenye uelewa, wenye ufahamu, na bado tuna wanawake wengi, lakini walikuwa hawapati pia nafasi
Na wenye uwezo mkubwa kuliko akina Halima Mdee.
na wenye uwezo mkubwa, lakini pia walikuwa hawapati nafasi kwa sababu ya kujilimikisha, kwa kuona kwamba wao ndio chama, chama ndio Halima, kitu ambacho haiwezekani.
Tumeona.
Wanawake Tanzania nzima tuko maelfu.
Na wajue
Kama ulikuja Mlimani City uliona tuko wanawake maelfu katika ndani ya wale wanawake viongozi wazuri tutawapata, wapo wengi wengi.
mamilioni na wanawake wengi waliogombea kuchukua majimbo safari hii, wanawake ndio walikuwa wengi wamechukua majimbo.
Na tunasema hivi, hakuna aliye juu ya chama, ila chama kiko juu yetu.
Hey.
Hatuwataki, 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 hatuwataki.
Hatuwataki.